Cha maji. Unasema unalilia hatima yako. Lini? Kila mtu ana miliki yake. Mimi na miliki yangu, lakini nimepewa na Mungu makusudi ya kuwaongoza watu kwenda kwenye miliki zao. Mungu alimwambia Joshua, wewe ndio utakayewagawia watu urithi wao, waingize kwenye nchi ya ahadi na uwagawie miliki yao. Ninaamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu, amka kutoka kwenye ndoto zako, urithi wako uko tayari. Haleluya. Kwa hiyo, kwa nini watu wengi wanakwama? Kila miliki ina muda na wakati. Inapokaribia miliki hiyo, vita huwa inaongezeka. Sasa watu wanapona vita inaongezeka, kwa kuogopa vita wanarudi nyuma, wanatulia, kuwa mtulivu. Hicho ndicho kinawafanya watu washindwe. Na ndio maana kuzaa mtoto sio issue. Kwa kadiri siku za kuzaa zinavyoongezeka, mama mjamzito shida zinamzidi. Mara tumbo, mara kulala hivi, mara hivi, mambo mengi, kwa sababu saa ya kupata mtoto imekaribia. Miliki yako ipo. Kila mtu, your destiny is defined by God. Yaani hatima yako imechorwa na Mungu. Ipo. Na umri wako wewe na ulichopangiwa umeanza kupunguza. Una mambo mengi ya kufanya, lakini siku zimebaki chache. Unatakiwa umiliki mashamba, unatakiwa umiliki magari, unatakiwa umiliki kampuni, unatakiwa ufanye concert ya dunia yote. Unaona ulivyo mbali, corona imekuwahi. Unatakiwa ufanye mambo makubwa kwenye kalenda yako umepangiwa, lazima yafanyike. Lakini miliki yako uliyopangiwa na Mungu unaweza usiifikie. Lakini bado Mungu amesema square miles 300,000, wamemiliki square miles 3,000 mpaka leo. Mungu akikwambia jambo, kazi ya kupigana inabaki ya kwako, yeye anakuwa upande wako kushindisha. Mimi Mungu nimeshakwambia hii ya kwako. Kwa hiyo mimi niko upande wako ili kufanya ushinde. Ni wewe mwenyewe. Hakuna mahali ambapo mimi huwa nasikia sauti ya Mungu kwamba nenda. Hapana. Unajua tu ni mapenzi ya Mungu niende, kwa sababu hatima yangu inapita pale. Ijue tu hatima yako inapopita basi. Mimi sio wa hapa, mimi ni wa juu. Unanielewa eh? Usidanganywe na mtu kwamba ukiota ndoto ukatulia tu itatokea. Hapana, uifuate. Uanze kupigana. Na kupigana kwenyewe unachukua kibweta cha maji. Unasema leo sili wala sinywi. Wanaume 40 wakaamua hawali, hawanywi mpaka wamuue Paulo. Wakasema hatuli wala hatunywi mpaka tumuue Paulo kwenye Biblia. Na wewe amua, ninakunywa maji mpaka nione kwenye ulimwengu wa roho miliki yangu imekuwa dhahiri kwa jina la Yesu. Nataka nione mashamba, nione magari, nione nyumba, nione safari, nione mume, nione watoto, nivae shela, nizae, niwe na nyumba. Yale maisha ya ndoto yangu yatokee, na amuru yatokee kwa jina la Yesu. Sasa sema unapokaribia kupata, vita inaongezeka. Hebu rudia tena, unapokaribia. Rudia tena. Rudia tena. Unapokaribia kupata. Wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri, wamekaribia kuingia kwenye nchi ya ahadi, wamevuka bahari ya Shamu. Walipokaribia ng'ambo ya mto Jordan ndio nchi ya ahadi, wakuta bonge la mto na mvua imenyesha na mto unatupa magogo.
Wakaanza kumwambia Musa, Joshua, Joshua, sasa itakuwaje? Maana baba yako wa kiroho Musa aligawa bahari ya Shamu. Huu ni mto. Biblia inasema na ilikuwa ni wakati wa mvua, na mto unaleta magogo, unaleta miti. Wana wa Israeli wanajiuliza itakuwaje? Alafu walipokwenda kuipeleleza nchi ndio wakakata tamaa kabisa. Yaani kuna mto Jordan, nchi ya ahadi iko ng'ambo tu. Yaani mmesafiri miaka 40 mkafika hapa kuna mto ng'ambo ndio nchi ya ahadi. Wakaambiwa sasa, bwana, hebu nendeni mkaipeleleze ile nchi ng'ambo ya mto. Kwa hiyo wanaume kadhaa wakavuka mto kwenda kuipeleleza nchi. Habari walioleta ya kutisha. Wakasema, bwana, sikilizeni tuambie hali halisi. Nchi tuliyokwenda kuipeleleza ina wala wanaoikalia. Kwanza kwetu tumekuta majitu, macho yake kama bakuli, alafu miguu yake tumejiona si panzi. Ina maana tumesafiri miaka 40 bure. Biblia inasema watu walilia siku hiyo, wakaomboleza, wanawaza, yani tumesafiri miaka yote 40 kuja kufia hapa, na nchi ya ahadi hiyo pale umekaribia kumiliki nchi, yani nchi ndio nchi ya ahadi iko pale jamani. Wanaambiwa mto wenyewe kuvuka ni issue, hakuna mtumbwi hapa. Manefili, majitu, yani ni hatari. Na hapo wanaambiwa matunda tumeona yapo, matunda yapo, nchi ni nzuri safi, ila tu kule kuna majitu linakufyeka panga moja, yani nyie hamfui dafu. Pamoja na kwamba wameona Mungu amegawa bahari ya Shamu, yale majitu walipoyaona wanasema, bwana, pamoja na tunaelewa kwamba Mungu wetu aligawa bahari ya Shamu, hatubishi kwamba tunalishwa na chakula cha kutoka mbinguni, ila yale majitu nayo yapo. Wamekaribia nchi ya ahadi. Kuna wengine walifia hapo hapo. Soma Biblia. Biblia inasema hivi, wakasema nchi hiyo ina wala wanaoikalia, wala tusilogwe kwenda. Biblia inasema watu wakaasi, wakaanza kulia, wakalia. Akapanda juu pale Joshua na Kalebu. Wakasema, ndugu zangu, msimwachi Bwana, msimwasi Bwana. Nchi hiyo tutakwenda na wenyeji wa nchi watakuwa chakula chetu. Watu waliposikia hayo wakasimama wapige mawe vita. Joshua na Kalebu wapige kwa mawe. Yaani wale 10 ndio wanaosema kweli, wale Joshua na Kalebu waongo, pigwe kwa mawe. Watu wakaokota mawe. Walipookota mawe, wingu la Mungu likashuka likawakuta watu wana mawe mkononi. Joshua angekuwa amekufa kwa kupigwa na mawe na wananchi wenye hasira kali kwamba anawadanganya, inawezekana kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini Mungu akashuka kuja kuamua vita. Mungu aamue vita. Mungu aamue vita yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Aliposhuka, kumbuka ni ng'ambo tu, Mungu akasema, wote mlionidharau, wote mlionidharau mtafia hapa hapa. Musa, Mungu akasema tunabaki hapa hapa mpaka wote waliotoka Misri wafe. Yaani tunapiga kambi hapa mpaka wote waliotoka Misri wafariki. Na nchi ya ahadi ni pale. Nchi ya ahadi ni ile pale. Mungu anasema mpaka mfariki. Ina maana wengine wamefariki, wameshaiona ile pale nchi ya ahadi. Wengine wamefariki, wameshaonja na matunda yaliyoletwa na wapelelezi. Wengine wamefariki, wameshafika kwenye ardhi ile. Wale 10, Biblia inasema wale 10 wakauawa mbele za Bwana siku hiyo. Wameshaingia na kwenye nchi wameikanyaga, lakini wakauawa mbele za Bwana. Vita inaongezeka ukikaribia kupata. Unapoona umekaribia kupata, unapoanza kuona ndoto na maono, omba kwa bidii zaidi, ongeza mwendo, umekaribia kupata kwa jina la Yesu. Umekaribia kupata. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako. Sema tena. Umekaribia kupata. Lakini jambo moja ujue, sikiliza vizuri, iko mamlaka inayoweza kuona ulivyokaribia. Wachawi, watu hawaendeshi maisha kiholela kama unavyofanya wewe.
Watu kabla hawajatoka wanaangalia kwanza ni sawa, alafu wanaenda. Ni wewe tu unayetoka kama unavyotokaga, lakini watu wanaangalia kwanza. Sisi wenzao kabla hujatoka, rima kaparibi sandulukupo sindalala meria baraba kipasiti. Unasema kitu, ndio namna yetu ya kuona. Hautaona kwa macho, lakini umetegua vitu kwenye ulimwengu wa rohoni. Wenzako kabla hawajatoka huwa wanaangalia kwanza. Wanatoka kwenye ulimwengu wa roho, wanaangalia nani amekaribia kupata. Wanaona huyo dada amekaribia kupata, na akipata itakuwaje? Akipata yule dada ni hatari. Yule dada moyo wake ni hatari, akipata shindane naye. Kuzimu nzima inajipanga kwa sababu inajua moyo wako. Wanajipanga. Ukikaribia kupata, huku shida, huku matatizo, huku shida, huku matatizo, huku shoto, kulia, ili kwamba useme kwamba basi bwana, haikupangwa. Haikupangwa bwana. Ila nilikuwa nimekaribia kabisa. Wacha tu niishie hapa, nitawasimulia wajukuu zangu kwamba tulipigana, ingawa hatukupata lakini tulipigana. Nitawaelezea wajukuu zangu. Haina maana. Haina maana. Iko sehemu unayotakiwa kurudi. Ulitoka juu, umekuja hapa kikazi, unatakiwa umalize kazi, urudi tena juu. Wataka kurudi mikono mitupu, watakushangaa. Sio mimi. Nasema sio mimi. Mimi narudi na matunda. Mimi narudi nimemiliki. Mimi narudi nimemiliki kwa jina la Yesu. Umri wako umeendelea sana na bado nchi nyingi haijamilikiwa. Hey! Mtu anisikilize. Baraka mojawapo kwenye maisha ni kujenga nyumba ukiwa kijana ili ukae ndani yake. Ukijenga nyumba una miaka 80, sio ya kwako, ni ya wajukuu. Una miaka 3 au 6 ya kukaa ndani yake, unaondoka. Baraka ya Mungu ni kwamba uwe na kiwanja, ujenge nyumba ukiwa na umri mdogo ili ukae ndani ya nyumba hiyo. Unanisikia nilichosema? Ukiwa na umri mdogo ujenge nyumba ukae ndani ya nyumba yako miaka mingi. Ukijenga ukiwa na miaka 40, ukae ndani ya nyumba miaka mingine 40, ndio mapenzi ya Bwana. Ukijenga nyumba una miaka 80, hiyo sio ya kwako. Umejengea wajukuu wako na watoto wako. Umekuwa mtu wa kutangatanga katika uso wa nchi. Miaka yako imekwenda sana na bado nchi nyingi haijamilikiwa. Mungu anamwambia Joshua, anamwambia amka. Wakati huo huo, sikiliza vizuri. Unanisikia eh? Hebu sema amen, amen. Kuna kitu kikubwa mbele yako. Unanisikia? Kuna kitu kikubwa mbele yako. Kuna hatima kubwa mbele yako. Nataka nisikie amen. Watu wa Mungu, Joshua alipoambiwa hivyo kwamba Bwana, umri wako umeenda sana, ona nchi ambayo haijamilikiwa. Ghafla akatokea na Kalebu. Kalebu naye anamfuata Joshua. Kalebu akamwambia Joshua, unakumbuka nilikuwa na umri wa miaka 40 pale mtumishi wa Bwana Musa aliponituma kwenda kupeleleza ile nchi ya ahadi, na unakumbuka alivyosema pale Kadesh Barnea, akasema kwamba atanipa mlima Hebroni wewe wa kwangu. Mpaka leo nina miaka 80 umri wangu, lakini sijamiliki kile ambacho mtumishi wa Bwana Musa alisema. Joshua, mambo gani yanaendelea? Unanielewa eh? Kalebu aliambiwa wanakwenda kupeleleza. Akaambiwa kwa sababu umeleta ripoti nzuri utapewa Hebron. Akaenda kukaa kwenye nchi isiyo ya miliki yake, ila yuko salama kwa miaka 40 mingine. Ilipoisha miaka 40 akaona nina miaka 80, mbona sina miliki, niende kwa Joshua.
Akamwambia Joshua, tulikuwa wote mimi na wewe tulileta taarifa nzuri, imekuwaje? Joshua akamwambia Kalebu, usinilaumu kwamba ni mimi. Angalia nchi ya Hebron, anakaa Kiriath Arba ambaye ndiyo baba wa Anaki, ambaye ndiyo baba wa Manefil. Kwea upande, pigana naye, umiliki sio mimi, ni wewe umechelewa. Nasema kwea, kwea upande. Rebahalabakasakaba heria baba baba, kwea upande. Joshua akamwambia, umeanza kulaumu watu. Anaanza kulaumu watu. Hey, unajua Joshua, mimi na wewe tulikuwa pamoja, wewe mwenzangu ukapewa kwa badala ya Musa, umenisahau mimi. Unaona mimi nimekaa maeneo ambayo sio ya miliki ya kwangu, wewe umeshapata uongozi, umekuwa mzee. Joshua akamwambia Kalebu, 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 umejichelewesha mwenyewe. Ile miaka 40 ulikuwa unasubiri uletewe, ile miaka 40 ulikuwa unasubiri umilikishwe. Tumeshaingia kwenye nchi ya ahadi tayari. Lazima kila mtu apigane kivyake vyake, lazima kila mtu asimame miliki yake. Miliki imeshaandaliwa na Bwana. Hebu sema safari hii kitaeleweka. Mito yote itakauka, milima yote itashushwa, mabonde yote yatapanda na hewa yote itakauka. Lakini lazima binti yangu miliki kwa jina la Yesu. Lazima mwanangu miliki kwa jina la Yesu. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Rekaba herababa. Kalebu. Kalebu akasema hivi. Kalebu akasema hivi. Nilikuwa na miaka 40 pale mtumishi wa Bwana Musa aliponituma, na sasa na miaka 80 umri wangu, lakini na nguvu zile zile za kupigana vita na kushinda. Hata wewe umri wako umekwenda sana, lakini bado na nguvu zile zile za kupigana vita na kushinda. Mungu ametunza, unanena vile vile. Mungu anatunza, unaomba vile vile. Mungu anatunza, unaimba vile vile. Mungu amekutunza, unampenda Mungu vile vile. Mungu amekutunza, unafunga vile vile. Mungu amekutunza, unaomba vile vile. Kwea! Kwea! Yeah! Kwea! Haleluya! Kwea. Yaani una baraka. Baada ya miaka mingi umri wako umekwenda, lakini una nguvu zile zile. Hilo ndio jambo, mshukuru Mungu kwamba una nguvu zile zile. Una nguvu zile zile. Nasema una nguvu zile zile. Hebu sema nafuata kwa jina la Yesu. Nakwea kwenye miliki yangu. Nakwea kwenye miliki yangu. Nafata nyumba, nafata kiwanja, nafata elimu, nafata mchumba, nafata kazi, nafata promotion. Kwea! Mimi nitamiliki kama nilivyopangiwa na hakuna wa kunizuia. Mtakatika vipande vipande mnaokaa mbele yangu. Lakini mpaka wewe uanze kwenda, ndiyo Mungu anaanza kwenda na wewe. Usiseme unamsubiri Mungu, Mungu anakusubiri wewe. Anza kwenda. Hebu kaa kidogo. Biblia inasema Joshua alipomsikia Caleb anasema hivyo kwamba Joshua, you remember when the servant of God Moses said to us that I will inherit somewhere, lakini wewe Joshua umeniacha mimi pale mpaka leo, mpaka na miaka 80. Maneno haya yalisemwa nikiwa na miaka 40. Nimesubiri kwa miaka 40. I thought nitarithi automatically. Nimesubiri nikiwa na miaka 40, kumbe naweza kukaa miaka 40 in a wrong place. Ndio akaamka sasa, Bwana hapana. Akamwendea Joshua, kuna mtu akumwendea. Kuna mtu akumwendea. Kuna mtu akumwendea. Kuna mtu akumwendea. Kumwambia baba, umri wangu sasa umezidi sana. Lakini sasa Yale ambayo yako ndani ya moyo wangu sijayapata. Yako mambo yako ndani ya moyo wa kila mtu ambayo wewe mwenyewe unajua. Najua mimi Bwana nataka niongoze concert ya dunia nikiwa kwenye umri wa miaka 30. Mimi Bwana nataka nijenge nyumba. Mimi Bwana nataka nimtumikie Bwana, nijenge mega church. Kiko kitu ndani ya moyo wako ambacho tayari kipo, lakini ili ukipate kile lazima ukubali unakwenda wewe. Sasa sikiliza, kwa nini sasa watu hawafikii? I assure you, wako watu wengi sana ambao wanakufa bila kukifikia walichopangiwa na Mungu kumilikiwa. Kama Joshua akafa na nchi nyingi sana haijamilikiwa, na sio issue. Caleb akaamka very late, 80, nimesubiri kwa miaka 40, what's happening? Akaenda kwa Joshua. Joshua akamwambia, kaka, kwea ukapigana na Kiriath Arba. Kiriath Arba ndio adui wa mwisho. Yaani Kiriath Arba maana yake ni kwamba wale majitu manefili makubwa, baba yao alikuwa anaishi Hebron. Baba yao ambaye ndiyo yuko fiti, baba yao yana kijiji chake kinaitwa cha Wazanzumi. Anaambiwa sasa kwenye miaka yake 80 Kalebu, wafuate ukachukue Hebron, ambaye Hebron baadaye ndiyo ulikuwa mji mkuu wa Daudi. Alikuwa Hebron, baadaye akahamia Israeli. Kalebu akakwea kwenye umri wa miaka yake 80 akakwea. Biblia inasema akawapiga, akawalaza chini na akamiliki. Si ukweli? Nasema kwea. Ah, nimechelewa. Hapana. Hii ni sauti ya Mungu kwa ajili yako. Hii ni sauti ya Mungu kwa ajili yako. Mwambie mwenzako, iko kampuni kubwa sana kwako ya kuchimba madini ni ya kwako. Kuna kampuni ya ujenzi iko mbele ni ya kwako. Kuna kampuni ya kujenga barabara iko mbele ni ya kwako. Liko kanisa kubwa sana ambaye wewe ni mchungaji wake. Kuna kwaya kubwa, kuna orchestra kubwa sana ambaye wewe ndio mwimbaji wake. Kuna kampuni, kuna biashara ya tua kubwa sana iko mbele yako. Kuna mtaji mkubwa sana uko mbele yako. Kuna kazi kubwa sana iko mbele yako. Amka sasa uifuate. Ipo lakini ifuate. Hey. Hebu nisikize mimi nikwambie jambo moja. Iko hivi. Yusufu yuko katika nchi ya Misri. Sasa ameingia kule kama mtumwa. Yakatokea yaliyotokea, akawa waziri mkuu. Baadaye amekuwa mzee wa miaka 110. Yusufu anataka kufariki akiwa waziri mkuu. Of course, waziri mkuu wa nchi anapofariki ni jambo kubwa. Biblia inasema alipokuwa anafariki akasema maneno haya, ni asome. Alipokuwa anafariki waziri mkuu wa nchi ya Misri akasema maneno haya, ni asome. Waziri mkuu wa Misri anafariki akasema maneno haya. Tusome wote kwa pamoja. Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50 kuanzia mstari wa 24. Waziri mkuu anafariki. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 24. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawaijia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha Huko mifupa yangu. Yusufu ndio wosia wa waziri mkuu, anataka kufariki. Yuko kwenye nchi ya Misri, amekuwa mkubwa, anataka kufariki. Amezungukwa na viongozi wengi wa serikali ya Misri. Anakata roho, anasema, anawaita Wayahudi, ndugu zangu njoni hapa. Kwa mimi ninavyoona kwa macho yangu ya rohoni, Mungu atawaajilia mtarudi Israeli. Ninaomba siku mtakaporudi na waapisha kwa Mungu wa Israeli, mbebe mifupa yangu muondoke nayo. Kwa sababu nitakuwa nishazikwa, nishaoza, mtabeba mifupa yangu muondoke nayo. Wamisri wakasikia. Ina maana hawa watumwa watakuja kuondoka. Ina maana kwa sababu huyu jamaa aliwahi kutafasiri ndoto za Farao, mambo yake ni ya kweli. Ina maana watakuja kuondoka. Na ndio maana watu wengi hawajui, unapokwenda kwenye kanisa mtu akakutabiria utakuwa huyu, amekuongezea vita. Kwa sababu sasa wamesikia. Unabii unapokaribia, unapotabiriwa kwamba imekuwa, unatakiwa kuanza kuomba kuliko ulivyoomba pale. Ukisikia ndani ya moyo wako maneno yanakujia wewe kwamba huyu anayeongelewa ni mimi, maana yake umekaribia. Unahitaji kuomba zaidi, kwa sababu shetani ana desturi, akijua unataka kuchomoka anaongeza vita. Unakumbuka vizuri, Paulo yuko ndani ya meli, melikebu imevunjika kwa sababu ya upepo, watu wote wanataka kufa. Biblia inasema wakaamua kila mtu ajiokoe mwenyewe, lakini ndani ya merikebu kulikuwa na wafungwa. Wakaamua kwamba tuwaue wafungwa wasije wakaogelea wakaondoka. Kumbe shetani akiona anataka kuchomoka ana desturi ya kuua. Tuwaue wafungwa wasije wakaogelea wakatoroka. Lakini wengine wote acha wafe, lakini sio mfungwa. Wengine anaweza kufa, lakini mfungwa auawe asije akatoroka. Joshua Kalebu amechoma miaka yake 40. Anakuja kuamka jioni. Hata kama alipata Hebron, alimiliki Hebron kwa muda kidogo sana. Akaenda mbinguni. Ujenge nyumba, uishi ndani yake, ununue gari, ufurahie maisha ukiwa kijana, ili ukae ndani ya nyumba hiyo muda mrefu. Hiyo ndiyo maana ya baraka, na hiyo ndiyo naiona juu yako. Ujenge nyumba kwenye umri mzuri, ununue gari kwenye umri mzuri, utembee kwenda mataifa ya dunia kwenye umri mzuri, umiliki kampuni kwenye umri mzuri, uolewe kwenye umri mzuri. Maana kukaa bila kuolewa, ukaolewa una miaka 70, nayo haina maana yoyote. Umepata tu mtu wa kuongea naye, kuzungumza naye, lakini hamwezi kusema mnakwenda vacation Australia. Kwa hiyo kupata mapema kwenye umri mzuri ina maana sana. Nanielewa eh? Nanielewa eh? Kama ukiolewa una miaka 50, 60, 70, utalea wajukuu saa ngapi? Kwanza wajukuu wako ni kina nani? Tunaona mfano wa Biblia, Sara amezaa mtoto akiwa na miaka 90. Mtoto anamwachia kunyonya, Sara anafariki. Na ndiyo maana Isaka wakati anaoa Sara hakuwepo, na Ibrahimu naye hakuwepo. Unaona? Yaani Isaka baba yake ana miaka 91, mama yake ana miaka 90, Isaka anazaliwa. Isaka anaachishwa kunyonya, mama anafariki. Baadaye anakwenda kidogo, baba Ibrahimu akaoa mke mwingine anaitwa Ketura. Ketura akamzaa Midian. Kutoka kwa Ketura akazaliwa Yethro, kuhani wa Midian, familia ya Ketura. Kuhani wa Midian ni watoto wa Ibrahimu kupitia mke mdogo wa Ibrahimu, Ketura. Ndiyo maana kuhani wa Midian alikuwa na uwezo wa kumwelekeza Musa, alikuwa anajua mambo ya ibada kutokea kwa Ibrahimu. Nanielewa eh? Nanielewa eh? Nanielewa eh? Kwa hiyo unaona hawa ni wajukuu wa Ibrahimu, watoto wa Ibrahimu, lakini kutoka kwa mke mwingine.
Ibrahimu amekaa kidogo. Sasa Ibrahimu amefariki. Biblia inasema Isaka na Ishmael wakaenda kumzika baba yao. Lakini Ibrahimu kabla hajafa, kulikuwa na kijana ambaye ndio kaka mkubwa. Amechagua mtu tu kaka mkubwa kwa sababu hana watoto. Mtoto wake ni mdogo, ana miaka 12. Sasa nani wa kulea familia? Amechaguliwa mmoja kati ya watu hawa, msimamizi wa mirathi, anaitwa Eliazari Mdameski wa kutokea Syria, sio Myahudi. Manake mali ya Ibrahimu inasimamiwa na mtu ambaye si Myahudi. Unataka Eliazari asimamie mali yako? Sema sio mimi. Ninaamuru muujiza wako utokee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Fight for your miracle. Pambana kwa ajili ya muujiza wako. Usiwaze tuna siku nyingi sana. Siku ni asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Do not think you have so much time. Hapana. Mtu akikupa muda wake amekukabidhi mali zake. Kwa sababu muda ndiyo kitu cha thamani kuliko vitu vyote alivyonavyo na mwanadamu, ukiondoa uhai wa mwanadamu. Leo umekuja hapo, umempa muda Bwana, umempa wakati Bwana, umempa Mungu kitu cha thamani sana. Lakini muda unakwenda, siku zinakwenda, umri unakwenda, kuna mambo mengi ulitakiwa uyapate, hujayapata bado. Lakini kwa sababu wameona, sio kwamba wameona leo, ni muda. Unachopambana nacho ni vita ya kukaribia kupata. Halo, wachawi wana uwezo wa kuangalia. Nikupe mifano mitatu. Mfano wa kwanza, Yesu aliingia katika sinagogi. Alipoingia kulikuwa na mtu mwenye mashetani ndani ya sinagogi. Marko sura ya kwanza. Hebu soma Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza. Ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu mwenye mashetani. Kuanzia mstari wa 23. Na mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Mtu wa aina gani? Akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa umtoke. Pepo anasemaje? Na kutambua u nani. Pepo anasemaje? Na kutambua u nani. Pepo anasemaje? Na pepo anasemaje? Wachawi kupitia mapepo wanakutambua wewe u nani. Wakikuangalia hivi wanakutambua wewe u nani. U nani. U nani. Yaani wakikuangalia hivi wanakutambua wewe u nani. Mfano wa pili, unamkumbuka Matendo ya Mitume sura ya 16. Paulo alikuwa amekwenda Filipi. Matendo ya Mitume sura ya 16. Wachawi wakikuangalia wanakutambua wewe u nani. Matendo ya Mitume sura ya 16 ni mstari ambao tunaufahamu, lakini tu kwa kuongeza ufahamu tusome tena. Paulo amefika katika nchi ya Filipi. Alipofika pale, Matendo ya Mitume sura ya 16 ukianzia mstari wa 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Ana nini huyo? Ana nini huyo? Ana mapepo ya uaguzi. Akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo mara nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, mtoke. Akamtoka saa ile ile. Hii ni pepo. Yaani Paulo anapita, alafu mtu anasema huyu ni mtumishi wa Mungu jamani. Kwa mapepo ndani ya watu yana uwezo wa kutambua watu.
Akikuangalia mtu hivi anatambua kitu kimekaribia, ana uwezo. Inaitwa roho ya utambuzi. Unapokuwa unapita mitaani, kuna watu wakikuangalia wanakuona wewe unani. Sio kwamba unani kwa maana ya kwamba unaitwa Mwangela, yani kesho yako imebeba nini? Wanaelewa unani. Na bahati mbaya wanaelewa unani, lakini wewe hujielewi unani. They know and they see you so much loaded. Very loaded. Na unapokuwa unahuzunika wanashangaa. Ndio maana Yesu akawa anasema msiasumbukie maisha. Mle nini? Mnywe nini? Mvae nini? Waangalieni ndege wa angani. Hawavuni, hawapandi, hawakusanyi ghalani, lakini Baba yenu huwalisha wale. Je, ninyi si zaidi ya wale? Hakuwa anamaanisha kwamba watu wasile. Alikuwa anamaanisha kwamba kesho yako imepangwa. Kesho yako imepangwa. Nikwambie kitu. Yuko mtu ukimkuta ana kila kitu cha kwako. Yuko mtu mahala fulani ana njia ya kuelekea unakotakiwa kuelekea. Kwenye kila nyumba kuna ufunguo wa kuingia ndani ya nyumba ile. Lakini shida, you have never been serious. Umefanya kwenda kanisani kama habit. Hallelujah, amen. Kanisani nyumba ya kumtafuta Bwana. Namtafuta Mungu mpaka hatima yangu ipatikane. Wala huongei na mtu. Huna muda na umbea. Huna muda na uongo. Huna muda na maneno ya mitaani. Akaenda Hana ndani ya nyumba ya Bwana. Biblia inatuambia hajazungumza na mtu. Akapiga magoti wakati wengine wanazunguka zunguka, amepiga magoti pale. Wakati kuhani na yeye anazunguka zunguka, lakini Hana amepiga magoti pale. Kuhani akamfuata akamwambia, mwanamke, mbona unakuwa mlevi ndani ya nyumba ya Bwana? Akasema, usimdhanie mtumishi wako kwamba ni mwanamke asiyekuwa na maana. Katika uchungu wa moyo wangu ndiyo nayozungumza. Mimi ni mwanamke ambaye nina uchungu moyoni. Anamimina moyo wake kwa Bwana. Leo tuna watu waongo kwa sababu hawajui wanachofanya. Kwa sababu kanisani mahali pa kukusanyika weekend. Weekend tunakusanyika, wenzako wanakuja hapa, Baba Mungu nao akiwa njiani, kutana mimi Bwana. Mungu kutana mimi. Leo akasema moyoni mwake kwamba nikishika pindo la vazi yake nitapona. Akasema moyoni mwake kwamba leo nikienda kanisani Baba akizungumza maneno haya niponye. Akasema moyoni mwake leo ndio siku yangu. Akasema moyoni mwake leo ndio siku yangu. When you come to the house of God expectedly, unapokuja expectantly, unapata. Unasema leo nakwenda kwenye nyumba ya Bwana kana kwamba sitakwenda tena. Nakwenda kwenye nyumba ya Bwana leo kana kwamba sitakwenda tena. Bwana, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, sema na mimi, zungumza na mimi. Unaianza siku yako namna hiyo. Na unaamua kuwa na siku zako za kumtafuta Bwana. Siku zako ambazo hazina uhusiano na ibada ya kanisa, hazina uhusiano na kufunga kwa kanisa, hazina uhusiano na kufunga kwa kwaya, hazina uhusiano na kufunga kwa kanisa au kwa nchi. Ni siku zako mwenyewe. Unabeba chupa yako ya maji. Unasema naenda nyumbani mwa Bwana kumtafuta Bwana. Unaanza mwenyewe na maji yako. Watu wanakuona, huongei na mtu, hupigi soga na mtu. Wakati mimi naanza kuhubiri, wapo tulioanza nao hawapo. Naweza kukutajia tulioanza nao hawapo, wamezimia njiani kwa sababu ya mob life, yale maisha ya pamoja. Tuko tunajua, tunaanza kupiga story. Tunapiga story, lakini tulizaliwa tofauti. Tuna baba tofauti, tuna mama tofauti, tarehe ya kufa ni tofauti, na pa kwenda ni tofauti. Mambo ya furaha tuzungumze pamoja. Namtafuta mtu wa kuniongoza kwenda kwenye njia ya mafanikio yangu. Namtafuta mtu atakayeniambia habari za miliki yangu ninaoisubiria kwa hamu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina. Hebu sema nakataa. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, mwishi kwa kukomboa wakati.
Kwa sababu muda ni kidogo, umri umekwenda, siku zako zimeongezeka sana, lakini bado nchi nyingi ambayo haijamilikiwa. Can I tell you a secret? One way of being successful in whatever you do, it is actually beginning at an early age. That might look disappointing for people who have a gone age. Lakini dalili zote za kufanikiwa kwenye kila jambo ni kuanza jambo hilo kwenye umri mdogo. Kwenye kila unaloanza kuna makosa utafanya. Ukianza mapema utasahihisha hayo makosa. Wazee ni waangalifu sana kukosea, kwa hiyo mwendo wao ni wa polepole, maana hawana muda wa kusahihisha. Usiwaambie wazee kwamba mzee tuwahi, hapana. Mzee anajua siku zake zimekwisha, yuko makini sana. Nikikosea jambo hili sina muda wa kusahihisha, nitaacha alama mbaya duniani. Lakini vijana tuna cruise, unasonga mbele kwa sababu unao muda. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema siku hizo utasema hata kuimba sina raha, hata kuhubiri sina raha, hata kufunga sina raha, kuangalia sinema sina raha, hata ubunge sina raha. Katika hayo, ina maana ziko siku ambazo una raha, ambazo ndio unatakiwa kufanya kazi. Kumjua Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumjua Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Mimi nimechagua kutimka mapema kwenye kila jambo. Nakimbia kwenda kwenye hatima yangu. Na wewe mwanangu kimbia, twende kwenye hatima yetu. Run, hey, kimbia. Kimbia. Daudi akiwa kijana wa miaka 16 akaua dubu na simba. Wewe una 30 hujaua hata nyani. Kijana ana miaka 16 akaona umri wangu na dubu havina uhusiano, lakini kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yoyote. Kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yeyote. Usiangalie umri wako, usiangalie umbo yako. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Hey! Mimi nasema kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yeyote. Awe ana pembe 8, ana pembe 6, ana macho 40, ana vidole 80. Kilicho ndani yangu, kilicho ndani yangu, kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yeyote yule, wakati wowote, saa yoyote ile. Na kilicho ndani yako kinaweza kumkabili yeyote. Umri ulionao ni mzuri kwa sasa, ila amka, muda unakwenda, ukimbie kwa kasi kuelekea hatima yako. Beba ulichoagizwa na Bwana, beba uende kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri. Daudi miaka 16 anamuua dubu na simba. Amepiga hatua hapo miaka 17 anaua Goliati. Goliati. Muulize mwenzako, umeua nini? Ni kitu gani ambacho umepambana? Kuua maana yake ni kitu gani ambacho umepambana nacho mpaka ukajisikia kwamba hapa zimepigwa? Kitu gani ambacho wewe yani umepambana nacho, yani ukasema stoki hapa mpaka nione mifupa, si toki. Kitu gani ambacho umepambana nacho wewe? Bila ya Goliati Daudi haingii ikulu. Haingii, ataingiaje? Lazima awepo Goliati. Unaona eh? Lakini kijana Daudi Akatwanga jitu Goliati, kijana. Shadrach, Meshach na Abednego wamechukuliwa Babeli, wana miaka 14. Wanazama ndani ya moto miaka 30 na kitu, wakawa maliwali mpaka Danieli akawa wa pili kutoka kwa rais. Kijana. Yesu Kristo alikuwa na miaka 30. Mnaojidanganya alikuwa babu, imekula kwenu. Yesu Kristo alikuwa na miaka 30. Akapiga kazi miaka 3 tu na nusu, akafa msalabani, akasema kwa heri mwalimu. Akamaliza biashara. Waangalie watu wote ambao wamekwenda vizuri, kina Timotheo miaka 16. Wanapindua ulimwengu kichwa chini miguu juu. Kijana Stefano anapigwa mawe. Kijana. One of the ways that it tells that you might be successful when you begin early. You become competent in your respective profession when you begin early. Unapoanza mapema. Hawa watoto wetu unaowaona leo wanafyeka, wamezaliwa wanafyeka, watakuwa hatari kuliko sisi. Unanisikia eh? Yaani askofu aliyezaliwa ufufuo na uzima ni tofauti na askofu aliyeingia ufufuo na uzima ana miaka 20. Kwa sababu huyu ufufuo na uzima ndiyo dini yake, ndiyo dhehebu lake. Yaani yeye tena fyeka na teketeza na vunja na haribu, njoo uko wapi, piga, ndio maisha yake. Huyu akija kuwa kiongozi baadaye hana mjadala. Sisi tuna mjadala kwa sababu ndani kuna na mafundisho fulani yasiyo sahihi ambayo tumelishwa. Kila mimi nikitaka kuomba hivi, nikitaka kufunga na kuomba, nasikia salamu ya kanisa la African Inland Church inasema uhuru wa Yesu wa milele. Lakini wao hawana hayo. Wao wana majeshi majeshi. Wamepigwa, wamepigwa, hawawezi, hawawezi, majeshi majeshi. Wao hatima yao inakwenda haraka. Mimi nawaza ningekuwa nilipata mafundisho haya mara tu baada ya kuokoka, nikabeba kama unavyobeba wewe hivi, ningekuwa mbali sana. Hakuna lisilotekeka. Hakuna lisilotekeka. Hakuna ambalo huwezi kuliteka. Ni kuamua tu wewe mwenyewe, ni siku tu. Unapanga ngapi? Jaribu uone. Useme hivi, huyu mchumba ambaye mara nakupenda kesho hataki, nakupenda hataki, nakupenda hataki, nakupenda hataki, nakupenda mara hataki. Yani Alhamisi anaibuka amejaa mapenzi ya ajabu. Uko wapi? I love you. Uko wapi? I miss you. I miss you. Baadaye tena haonekani tena. Wiki nzima hajibu message, hazungumzi, haongei, hafanyi chochote, pako mbembezi na upo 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 upo. Huyu mchumba wa kuboost. Huyu mchumba mpaka umboost. Hey, hey, nipo nipo, hey, hey. Mpaka umwambie good morning, good morning. Mambo gani haya? Na kuagiza mwanangu, mfanyie kazi huyo mchumba. Fanyie kazi. Chukua kibweta chako cha maji. Uchague siku 2 au 3 na kibweta chako cha maji. Usiongee na mtu, usizungumze na mtu, usijadiliane na mtu. Wewe una kibweta chako cha maji na Biblia yako, unatafuta kona mojawapo kanisani hapa, unabana pale, halafu unasema Baba, nimechoka na huyu mchumba. Unasema kama kweli baadaye ya kunitesa mara nipo, anakuambia tuma vocha. Ukituma vocha hayupo. He, mchumba mpaka umtumie vocha. Ukituma vocha anatumia vocha yako kuongea na wengine.
Hey! Alafu wewe miaka inaenda tu. Miaka inaenda tu. Kama Baali ni Mungu, mfuateni. Kama Yehova ni Mungu, afadhali ujue kwamba huyo mtu hayupo, uendelee na kutafuta wengine kuliko kung'ang'ania mtu ambaye ni mfu. Mimi nakwambia kweli, afadhali ujue, kwa sababu kwa kadri unavyochelewa umri wako unasonga. Aha, nikupe hesabu. Nikupe hesabu. Sikiza vizuri, nikupe hesabu ya haraka haraka. Kama una miaka 30 umri wako, kama una miaka 30 umri wako, ukiolewa leo, narudia tena, kama una miaka 30 umri wako, ukichumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ukaolewa leo, ukazaa leo, basi mtoto wako akiwa kwenye umri wa kama wewe, wewe una miaka 60. Umenielewa nilichosema? Alafu sasa wewe umemng'ang'ania yule yule tu haeleweki. Eti mambo hayajakaa sawa. Nirudie tena. Kama wewe una miaka 30 umri wako yani, ikatokea umechumbiwa leo hihi, umevisha pete leo hihi, umeolewa leo hihi, na umezaa leo hihi, wewe una miaka 30. Ina maana mwanao atakapofika miaka 30 wewe una 60. Choka mbaya. Tujaribu na miaka 25. Una miaka 25. Ukachumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ndoa ikafunga leo, ukazaa leo. Wakati mwanao ana umri kama wa kwako wewe, wewe una miaka 50. Umenielewa eh? Kuna watu wametumwa na ibilisi kukuchelewesha. Kama liko jambo uliepuke, epuka sana kuwa over ambitious. Epuka sana kuweka malengo makubwa ambayo sio ya kimungu. Kuna mwanaume simple wa kawaida, hana fedha, anampenda Mungu na anajua kinachoendelea. Kuna mwanaume anavyo, anaonekana yuko sawa, ila rohoni hayuko sawa. Utachemka naye. Utachemka naye. Mimi wakati naoa nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja. Wakati naoa nilikuwa na chumba hiki. Yule niliyekuwa namuoa angekiangalia chumba changu, asingekuwa mke wangu leo. Unanielewa eh? Chumba hiki kimoja. Ina maana kuna na mwanaume mwingine yuko ana chumba kimoja, wewe unamkimbia. Unatafuta mwenye nyumba nzima na fence na gari. Nakupa mfano tu. Mimi nakupa mfano, ni mfano tu, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Mimi nakupa mfano tu. Mwanaume anayempenda Mungu na inaelekea kabisa anakokwenda atakuwa mtumishi wa Mungu. Ukimpata, shika pindo la vazi yake, hata kama hana kitu. Anza bila kitu, maliza na kila kitu. Start with nothing and finish with everything. What works, what works, what works is the calling within you. Mimi nawaza sana familia yangu. Bahati nzuri babangu yuko hapa.
Nawaza hivi, hizi akili mimi nilizitoa wapi? Sio kwamba ndugu zangu hawana akili, nao wanazo za aina yao. Kia nikimwangalia ndugu yangu anazo ila za aina yake. Huyu naye anazo za aina yake. Huyu naye anazo za aina yake. Lakini mimi ninazo, nikiziangalia hivi si za mwilini. Unaelewa? Baba yangu yuko hapa. Mimi nilikuwa sio kwenye familia, nilikuwa sio mtu mwongeaji, mkimya kuliko wote. Mtu ambaye tukikaa nyumba moja siongei mpaka unisemeshe. Siku moja nilikuwa na mzee Gwajima miaka ya nyuma sana. Alinikumbusha jana tu. Tulikuwa naye tumekwenda mahali, mimi nikiwa mdogo, tumepewa nauli. Tumekwenda kwa dada yangu, tunataka kwenda kutembea mjini, mimi na yeye tukapewa nauli. Tukapewa nauli ya kupanda daladala, tukaingia kwenye daladala mimi na yeye. Tulipokuwa kwenye daladala ikapita gari moja nzuri sana. Nikamwambia mzee Gwajima, mzee unasikia ile gari ile nitanunua. Akacheka sana. Siku tatu zilizopita akanikumbusha. Akaniambia, unakumbuka uliponichekesha? Ulikuwa huna kitu. Ikapita gari na nauli tulikuwa tumepewa na fulani. Hata wewe ulikuwa huna nauli. Halafu ukasema utainunua. Hasa ulikuwa unajua ulikuwa hujui? Ananiuliza juzi tu. Nasema hivi, ndani ya kila mtu kuna hatima. Zungumza maneno sawa sawa na hatima yako, sio sawa na hali ulionayo kwa sasa hivi. Zungumza maneno sawa sawa na kesho yako, sio sawa sawa na hali ulionayo. Hali zilizopo ni za muda. Narudia tena, hali ulionayo ni ya muda. Umaskini ni wa muda, dhiki ni ya muda, huzuni ni ya muda, magonjwa ni ya muda. Wewe iko hadhi yako ambayo umepangiwa na Bwana, umetoka nao mbinguni. Zungumza hadhi hiyo kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kumwona mwanaume hana kitu. Binti zangu, angalia anayempenda Mungu. Kwanza anampenda Mungu na inavyoonyesha atamtumikia Mungu, ana huduma. Wewe usihangaike hata kuomba. Kwa sababu hakuna mahala kwenye Biblia maombi ya kumwombea mchumba, si ndio? Hakuna. Rebeka akauliza tutaenda naye? Akasema nitaenda. Kwa nini? Anajua ametoka kwa baba Ibrahimu. Angalia, Mungu amekupa akili ili akili ikikwama ndio uombe. Wewe unaomba akili haijakwama. Umenielewa? Mungu amekupa akili ili uitumie. Kuna baadhi ya majibu ya mambo yako akilini, hayako kwenye maombi. Unaangalia hivi, huyu anavyoomba, anavyofunga, anavyomtafuta Mungu, huyu anaweza kuniongoza kwenye maisha yangu. Kwisha. Wewe umenielewa, wenzako watanielewa tu. Sio kwa sababu kuna mwanaume ukimuona hata uhitaji kuomba. Unamkuta mtu eti anamtafuta Mungu kwa jitu la ajabu. Eti namuomba Mungu, Mungu atambadilisha. Kuna baadhi ya watu Yesu aliwakuta hakuwabadilisha. Hakuwabadilisha. Asante. Kuna baadhi ya watu Yesu aliwakuta hakuwabadilisha. Eti wewe unapambana umbadilishe mwanaume, hutaweza mwanangu. Yule ni mwindaji haramu. Wawindaji haramu hawabadilishwi wale. Mwangalie mtu ambaye anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, anaambatana, ana huduma, anaimba huyu, anaomba huyu, yuko karibu na Mungu huyu. Huhitaji kujiuliza mara mbili, kwa sababu ndani yake iko huduma ambayo itakuja kuzaa kila kitu. Narudia tena, ndani yake kuna huduma itakuja kuzaa kila kitu. Umeinama eh?
Nilipokuangalia machoni kainama. Unakuta mtu amefungia li mtu la ajabu. Paka aje tu. Na wewe yule mtu ambaye uko convinced ni yeye, shida yako hujamfanyia kazi. Unamwongelesha tu, mbona huonekani? Hebu mfungie uone. Fanye. So unaona ni yeye kabisa. Unajua ni yeye kabisa, anazunguka. Wewe hebu amua sasa, Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimechoka, mtaje jina, nimechoka kuzungushwa na Efraimu, amenichosha. Wewe zungumza, umwambie Bwana, nimechoshwa kuzungushwa na Efraimu. Mara anasema hivi, namfyeka. Kama sio yeye, fyeka. Toweka kwenye maisha yangu. Potea, usinipotezee muda. Wewe humwambii. Kama ni yeye, unaamsha moyo wake. Kimya kimya, mtu asijue unaamsha moyo wake. Unasema kama ndiyo yeye, naamsha moyo wake. Ukikaribia kupata, vita inaongezeka. Ukikaribia kupata, vita inaongezeka. Mnong'oneze mwenzako, ukikaribia kupata, vita inaongezeka. Rudia tena. Mwambie tena. Rudia mara ya mwisho. Aha, tunapiga hatua. Kitu gani kinaongeza vita? Kama nilivyosema, wachawi wana roho za utambuzi. Hebu sema roho ya utambuzi. Wakimwangalia mtu hivi, wanajua umekaribia kupata. Wanaongeza vita juu yako kabisa. Wakikuangalia hivi kwenye ulimwengu wa rohoni, wanajua amekaribia kupata. Wanaongeza vita. Kwa hiyo watu wengi huwa wanashindwa mwishoni. Na ndio maana heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa sababu mwishoni hapa shetani ana intensify. Ukipanda juu na panda juu na panda juu, shetani ana intensify, anaongeza mashambulizi. Alafu hauna mtu wa kushika mkono kukuvusha, kukwambia kwamba ukiona mashambulizi yameongezeka, ongeza. Yesu alipokaribia kutukomboa, sasa tumekaribia kukombolewa. Jaribu kuwaza, amekaribia kutukomboa akapigwa mpaka makonde. Sio tu wakati yeye anatukomboa, anaponya wagonjwa, anafufua wafu. Ilipokaribia siku ya mwisho, watu wanampiga makonde pa pa, ajione kabisa kwamba hawezi. Temewa mate, pigwa makonde, vishwa taji ya miba, zomewa, vuliwa nguo. Yesu anajua sasa naelekea penyewe. Mpaka Yesu mwenyewe akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yaani kwamba aina hii kama inawezekana nipewe aina tofauti, ila sio kama mimi ninavyotaka, mapenzi yako yatimie. Lakini Mungu, kama ingewezekana, kama kuna namna nyingine nipewe namna tofauti. Yaani vita imeongezeka mpaka imagine mpaka Yesu mwana wa Mungu akiwa msalabani anamwambia baba yake, baba yangu, baba yangu, mbona unaniacha? Mungu naye anatakiwa sema unanilaumu. Baba yake anatakiwa mwambie umeanza kunilaumu mbele ya watu. Tunalaumiana tena. Vita imekuwa kali. Baadaye aliposema baba yangu, baba yangu, mbona unaniacha? Biblia inasema ndipo akaitoa roho yake. Yaani Yesu akanyofoka ndani ya mwili kwa sababu ya maumivu. Akashuka chini pande ya mwisho ya shimo, akauacha mwili. Ukikaribia kupata, amekaribia kupata Danieli. Uvumi unaendelea kwenye ulimwengu wa rohoni kwamba atakuwa mkuu kati ya wale watatu. Uvumi unaendelea.
Wachawi, mawaziri na maamili wameshaiona hiyo kupitia waganga wao. Umeonekana kupitia waganga wao. Wanasema tumharibie. Wakaanza na mipango ya kumharibia, wakapeleka mswada wa sheria aabudiwe mfalme peke yake, na mswada ukatiwa sahihi na rais wa nchi ili aabudiwe yeye peke yake. Lakini anayetafutwa ni yule aliyekaribia kupata. Hebu sema hamtanipata kwa jina la Yesu. Rudia, sema hamtanipata kwa jina la Yesu. Sasa baadaye wakakubaliana, wakamnyemelea yule anayekaribia kupata. Baadaye wakamkamata. Tumemkamata huyu anaomba tofauti na makubaliano yetu. Akaulizwa, eti Danieli, kweli unaomba? Akasema ndio. Tupo kwenye tundu la simba. Nikuulize swali. Danieli alipokuwa anatupwa kwenye tundu la simba, alikuwa anajua kwamba Mungu atamtumia malaika eh? Hapana. Huwa hatujui mbele. Tunamwamini Mungu kwamba ikitokea nife na kufa, ikitokea nisipokufa napata. Hey, ni wewe tu unayepigana huku unachunga uhai. Wewe ndio wa kwanza. Shadrach, Meshach na Abednego wakasema, mfalme, hatuna haja ya kukujibu kwa jambo hili. Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto. La, kama hatatuokoa na moto, tuko tayari kufa. Yaani commitment yetu ni kwamba naifuata hatima yangu ama nakufa. Kwa sababu sikufa utakufa tu anyway. Unaogopa nini? Mwoga wa kufa unaogopa nini? Si utakufa tu. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Alipoanguka pup, yeye Danieli simba wanamsogelea, hajui kwamba walishafumbwa mdomo, anajua tayari. Bila shaka alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa sababu unajua cha ajabu, angalau Mungu alivyo ajabu, angemfunga simba kutembea ili kukupunguzia woga. Simba angejaribu kutembea, misuli yake ikakakamaa ili akae mbali na wewe. Lakini Mungu akaruhusu simba atembee. Na kucha zipo, linakuja kwako, unajua tayari. Ukimwona anakuja unajua kwisha mtu hapa. Unasema, Baba, pokea roho yangu. Hata ukimwona simba anatokea, vita haijaisha bado. Hata ukimwona amekukaribia, vita haijaisha bado. Sema amen. Baadaye simba anamsogelea Danieli, anasema niko tayari. Simba anafika pale, ana njaa. Jaribu kufungua mdomo wewe, hamna kitu. Simba naye anashangaa, anainusa nyama inanukia vizuri, nyama inanukia vizuri, kucha hazitoki, mdomo haufunguki, hawezi kula kwa macho. Simba anashangaa, watashangaa, watashangaa. Simba anaanza kujitikisa tikisa kwa Danieli. Danieli ametulia tu. Hata simba wa shimo kwa mtu aliyekaribia kupata hawana nguvu juu yake. Narudia tena, hata simba wa shimo kwa mtu aliyekaribia kupata hawana nguvu juu yake kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo upate kwa jina la Yesu. Sikiliza kidogo sasa. Kuna macho ya kichawi. Macho ya namna gani? Ya kichawi. Wakikuangalia hivi wanakuona huyo amekaribia kupata. Ukiwa unapita njiani, unapita barabarani, kuna watu ambao they have spiritual eyes. Kazini kwako wana uwezo wa kukuona kwamba yule yule yule. Unaona, wanasema mfalme aliazimu moyoni. The king aspired in his heart kwamba Danieli atakuwa juu ya wale watatu. Vita ikaanza.
Waliona kwa macho yao ya kichawi kwamba huyu jamaa anakwenda mahali. Vita ulionao usifikiri ni hivi hivi. Kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Wanakwenda wanakuangalia, wanakuangalia mpaka wanajua yule pale mwezi ujao yule pale ni hatari. Vita inaanza. Vita iliyopangwa sio kwamba inahusu watu wote, special for you. Ndani ya tundu la simba, simba anataka ale chakula, mdomo haufunguki. Simba anajiuliza, what is this? Njaa anayo. Anawaita simba wengine kwamba bwana, hebu njoni mjaribu. Ila simba akisogea mbali na Danieli, mdomo unafunguka. Akitaka kusogea mbali apige mwayo, mdomo unafunguka. Lakini haruhusiwi kupiga mwayo karibu na Danieli, mdomo umefungwa. Hivyo ndivyo atakavyowafanya Mungu adui zako leo kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo atakavyowafanya Mungu adui zako leo kwa jina la Yesu. Sasa ni nini kinaongeza vita? Jicho. Hebu sema jicho. Jicho la adui wa kichawi. Wana uwezo wa kuona familia yako, kuona yajayo. Kwa mfano, yule mchawi Balaam alisema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Kwa nini alisema namuona, namuona? Akasema itatoka nyota katika Yakobo. Alisema hivyo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri, na katikati ya hawa wana wa Israeli ndiko Yesu angezaliwa. Kwa hiyo hakusema kwamba nawaona, alisema namuona. Akasema itatoka nyota katika Yakobo. Kwa hiyo huyu mchawi miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa alimuona. Yesu alipokuja kuzaliwa, mamajusi wa mashariki wakaiona nyota kutoka mashariki. Lakini nyota hiyo imeshaonekana na mchawi hata kabla Yesu hajazaliwa. Maana yake wachawi wanaweza kuiona hatima yako kabla hujazaliwa, wakaanza kushindana wewe, wakaanza kufanya vita na wewe. Vita inaongezeka kwa sababu wanakuona. Hebu sema kuanzia leo, jicho la kichawi nalitia upofu kwa jina la Yesu. Rudia tena, kuanzia leo, jicho la kichawi nalitia upofu kwa jina la Yesu. Rudia, jicho la kichawi nalitia upofu kwa jina la Yesu. Ina maana liko jicho ambalo likikutazama wewe linaona mpaka kesho yako. Na wanapoona kesho yako ndio wanatuma mashetani. Ndio maana ukifuatilia unakuta mtu ana mapepo. Mapepo haya yametumwa kuja kuzuia kitu fulani kwenye maisha ya mtu. Nisikize vizuri sasa. Ukimwona mtu hazai, ni kwamba mapepo wametumwa kumzuia asizae, kwa sababu atakapozaa atazaa mtoto mwenye hatima kubwa. Unapomwona mtu haoni, ina maana mapepo wametumwa kuja kumzuia asione, kwa sababu wanajua akiona huyu itakuwa hatari. Unapomwona mtu hapati kazi, ina maana kazi yake ina uhusiano na hatima yake. Wanajua huyu akipata kazi atakuwa mtu hatari. Unapomwona mtu haolewi, ina maana ndoa yake ina uhusiano na mwisho wake. Kuna wengine baraka yao haiko kwenye kazi zao, haiko kwenye elimu zao, iko kwenye ndoa zao. Kama unavyomuona vile Yusufu alivyokuwa mtu wa haki. Ina maana unapingwa kila sehemu ili usipenye unakotakiwa kwenda. Kuna jicho la kichawi. Hebu sema kwa jina la Yesu, jicho la kichawi. Rudia tena, jicho la kichawi linalonitazama na kuitafasiri kesho yangu, nalitia upofu kwa jina la Yesu. Macho ya kichawi, masikio ya kichawi, kinywa cha kichawi kinachonitazama na kuitafasiri kesho yangu, natia upofu kwa jina la Yesu. Mwanamke mchawi. Sikiza vizuri sasa. Macho yanapokutazama wanasema namuona ila sio sasa hivi, namtazama ila si karibu.
Mungu anaweza kuweka hatima ya ajabu ndani ya mtu usiyemtegemea. Nilikupa kisa kimoja. Kuna dada mmoja alikuwa anasoma form 6 somewhere shule za wasichana hizi, akaokoka shuleni. Sasa alipookoka shuleni, karudi nyumbani kwao Ilula kule Iringa. Wazazi wake hawajaokoka, wakamwambia hatutaki mambo ya wokovu, wakamfukuza nyumbani. Yule dada akarudi Dar es Salaam hapa, akawa anazunguka tu sehemu mbalimbali kwenye nyumba za watu, ana taabu, ana shida. Binti mdogo amemaliza form 6. Familia yao ni wasomi, wamemkataa, hatutaki mtu aliyeokoka, hakuna wokovu kwenye familia yetu. Dada anaonekana mchafu mchafu tu. Baadaye ilitokea tukamchukua sisi tukakaa naye nyumbani. Tulipokaa naye nyumbani, ni dada wa kawaida, mchafu mchafu mchafu, ametoka kule Ukingani kwa Wakinga. Lakini baada ya mwaka mmoja, kuna pasta mmoja kutoka Kenya akaja kuhubiri kanisani kwetu. Alipohubiri akawa anakaa nyumbani kwangu. Baadaye yule pasta alipoondoka akasema, bwana, mimi huyo binti niliyemwona nyumbani kwako, Mungu ananiongoza nimchumbie. Pigie makofi Mungu kwanza. Yule yule ambaye wengine wamemkataa, jicho la kutoka Kenya linamuona anafaa. Waache wakukatae, yupo anayekuona unafaa. Nakwambia tena, mwache huyo azunguke zunguke, liko jicho linalokuona wewe unafaa. Usimlazimishe, yupo anayekuona wa maana kuliko wote. You know what happened? Baadaye huyo kaka na yeye mchungaji anaanza huduma kule Kenya. Baadaye akaja hapa kutaka kuoa, hana hata mahali. Akaniomba, askofu, umri wake na mimi tuko sawa. Yule kaka akaniambia, askofu, nisaidie kulipa mahali ndugu yangu. Ikabidi mimi niende kule kwao na yule binti kwenda kulipa mahali, kupatafuta. Kufika kwao na yule binti wakasema, tulishamkataa kwetu sisi alishafariki, hata mahali chukua mwenyewe. Kwa hiyo nikarudi na mahali yangu, nikasema wacha nifungulie account, kuna siku wataamka. Kaweka kwenye account. Ikaandaliwa harusi. Harusi, binti akafunga ndoa, akaondoka kwenda Kenya. Sasa yule kaka akasema, mimi bwana najisikia niombe visa ubalozi wa Marekani, moyo unanituma. Yule kaka akapata ukaribisho kule Marekani, akaenda kuomba visa ya miezi 3. Hajui nini kilichotokea, akapewa visa ya miaka 10. Hajui nini kilichotokea. Lakini naweza kuona Mungu ameanza process ya kumvusha huyu binti kupitia huyu bwana. Huyu ambaye alikuwa amekataliwa, wengine wanasema hafai, wamemtoa kwenye ukoo. Mungu anaanza process ya kumvusha. Kwa hiyo yule kaka akawa hana tiketi ya kwenda Marekani. Akakaa mwaka mzima hana 1,900,000, hana. Mpaka tena akaja kwangu, askofu nisaidie, nikamlipia tiketi. Akaenda yeye akakaa mwaka mmoja, akamtumia tiketi huyu mchumba wake, naye akaenda. Ikapita miaka 8 baadaye, mimi nikasahau. Baadaye mimi nikakaribishwa kwenda kuhubiri kule Marekani, kule California, mahala panaitwa San Francisco. Nikakuta mkutano umejaa watu wengi. Lakini nimepata barua, sijui nani aliyenikaribisha. Nimemaliza kuhubiri, nikaambiwa basi baada ya mahubiri utakwenda kukutana na wenyeji wako hoteli fulani, floor number fulani juu sana. Mimi niko anxious kujua wenyeji wangu ni kina nani, mbona kwenye mkutano hawapo? Nikamaliza kuhubiri watu wengi. Nikapelekwa, niko anxious, nilishasahau kupanda kule kwenye floor juu. Nikamkuta yule kaka niliyemlipia nauli miaka iliyopita na mke wake. Wakasimama mezani wakasema, baba, wewe ndio uliyetufikisha hapa. Wamebarikiwa.
Wana uwezo, matajiri. Yule binti amezaa watoto, mtoto wa kwanza anamwita Success, na mwingine na mwingine. Wana magari yao, wana kila kitu. Yule binti namwambia, unakumbuka Ilula? Anasema sitaki hata kusikia, wewe ndio baba yangu, basi natosha. Unanielewa? Alikataliwa na watu wote, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Kwa hiyo unaweza kukataliwa na watu. Hatima yake ilipokaribia, watu wote wakakataa. Ushindi wake ulipokaribia, vita ikaongezeka. Alipokaribia kupenya, madhila yakaongezeka. Mungu akushike mkono, akuvushe kwenye daraja lililojaa maji kwa jina la Yesu. Hebu sema vuka. Mungu ana namna ya kuwavusha watu wake. Baada ya miaka, familia yake, kaka yake mkubwa alikuwa daktari kati ya waliomkataa. Akanitafuta. Niliporudi kutoka kule Marekani, nikamletea zawadi nyingi nyingi, kwamba yule dada yako fulani fulani nikuletee hizi hapa na pesa hizi hapa. Yule kaka akaniangalia, akazichukua. Akazichukua. Baada ya muda akawatafuta, akawapata, na yeye wakamkaribisha, akaenda Marekani, akaokokea huko huko na familia yake na ndugu zake, wakampata Yesu. Ina maana njia ya wokovu wa familia alikuwa nayo yule dada, ila imejaa mashimo, imejaa mabonde, imejaa majaribu, imejaa tabu. Na wewe shida ulionayo, wewe ndio njia ya familia yenu, wewe ndio njia ya biashara, wewe ndio njia ya kazi. Penya kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Jicho la kichawi, masikio ya kichawi yanayonitazama ili kuharibu kesho yangu na yatia upofu kwa jina la Yesu. Sio kila mtu anawekewa mapepo. Sio kila mtu wachawi wanamwekea mashetani. Wanaangalia wewe una nini. Wanaweza kumuona huyu dada ana tumbo la kuzaa viongozi. Wakimwangalia kwa macho ya kichawi, wanaona tumbo hili lina mkuu wa wilaya, lina mkuu wa mkoa, tumbo hili lina nabii, lina mtume. Tumbo hili wanapoangalia wanaona tumbo hili lina mchungaji kiongozi, wanafunga hili tumbo. Wanaona tumbo hili lina kiongozi, wanaona kwa macho ya kichawi, naona ila si sasa, natazama hiyo sio karibu. Kwa lazima uwafyeke na kuyatia upofu macho yao, ili unapopita mitaani rada za wachawi zishindwe kukuona na macho ya kichawi yashindwe kukuona kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, nafunga wachawi, sitaonekana kwenye rada zao, sitaonekana kwenye skrini zao, sitaonekana kwenye mawasiliano yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Macho ya kichawi, masikio ya kichawi, mikono ya kichawi, miguu ya kichawi, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo ile vita iliyoinuka kunizuia nisipate, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafyeka, ninawafyeka macho ya kichawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wametuma kwako, wanajua vikikaa kwako, vikikaa kwako utashindwa kupenya. Usije ukadanganyika kwamba you have problems as a matter of spontaneous. Hakuna tatizo automatic, usidanganywe. Ni kwamba umeonekana kwenye macho ya kichawi una kitu kikubwa, wametuma yale mashetani kuja kuzuia hicho kitu. Nisikilize vizuri. Mimi bahati nzuri mzee Gwajima yuko hapa. Nilikuwa mgonjwa miaka 6. Miaka 6 siendi shule. Mtu aliyekaa nyumbani miaka 6 anaweza kufananaje? Lakini waliona kwamba yule jamaa kule mbele ni hatari.
Wachawi wana uwezo wa kuarrest hatima yako kabla haijatokea. Unaanza kupata mtiririko wa matukio ambayo you don't know for sure where they originate. Na ndio maana wauliza watu wanasema, kwa nini mimi jamani? Jamani, kwa nini mimi? Why me? Kwa nini mimi jamani? Why me? Una kesho kubwa. Na kwa kadiri inavyokaribia, mtu anaweza kuwa na kampuni ya madini kwenye umri wa miaka 50 au kwenye umri wa miaka 80 au kwenye umri wa miaka 60. Hakuna jambo linalomzuia Bwana kutenda. Mungu anaweza kugusa kwenye miaka iliyoendelea sana. Wachawi wanashindana na wewe, sema kwa jina la Yesu. Na wafyeka macho ya kichawi, macho ya kichawi, macho ya kichawi. Sikiza vizuri. Sasa wachawi vita yao ni kwamba kuna wakati mwingine wanaona baraka yako iko kwenye uso wako. Wanashindana na wewe, wanakufunika uso ili usionekane. Kumbuka kuna mtu anakutafuta. Life is connection. Hebu sema life is connection. Rudia tena. Rudia tena. Usione hii mambo hivi hivi, kuna connection. Usione mambo ukafikiri huwa yanatokea kwa sababu umesoma sana. Usidanganywe na mtu. There are some connections. God raises people through people. I say again. God raises people through people. Mungu huinua watu kupitia watu. Lazima awepo mtu anayekujua, na huyu mtu kwa sababu anakujua akuone uko competent na akushike mkono, au ashike mkono kampuni yako. Kampuni ziko nyingi na zote zinaweza. Lazima Mungu atengeneze connection, uonekane. Sasa kuna wachawi wanakufunika wewe usionekane, wanakufunika wewe usionekane. Kila unapotafutwa au kampuni yako hauonekani, umefunikwa. Ninaamuru kila aliyekufunika achie uso wako kwa jina la Yesu. Hebu sema achia uso wako kwa jina la Yesu. Sema tatu, achia, achia, achia. Anakufunika ili usionekane. Kwa hiyo ile mamlaka yenye uwezo wa kukusaidia wewe ikikutafuta hauonekani. Out of sight, out of mind, hauonekani. You are nowhere. Kwa hiyo wanaanza kuhangaika, kuna mtu anaonekana pale, lakini wewe hauonekani. Sio kwa sababu haupo, umefunikwa usionekane kwa sababu saa yako imekaribia. Kila mtu na saa yake. Saa yako ikifika lazima upate. Saa yako ikifika lazima upate. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninateka nyara kila macho ya kichawi, macho ya kipepo, macho ya kijini, macho ya kichawi, jicho la kichawi, nateka nyara kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nateka nyara, nateka nyara. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto kwa jina la Yesu. Mchawi anayekusubiri njiani, pepo anayekusubiri njiani, uchawi uliowekwa kwenye chakula, uchawi uliowekwa kwenye maji kwa ajili ya kukuongezea vita, ninaagiza kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ninaamuru wakuachie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Naamuru wakuachie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema achia! Sema achia! Mchawi mwanafamilia. Kuna familia ambazo wachawi ni wa familia. Naomba mkae ndugu zangu, kakaeni. Tafuteni viti vyenu mkae. Tafuteni viti mkae. Kuna wachawi ambao ni wanafamilia. Mchawi anakuwa yuko ndani ya familia yenu. You see, Yesu alisema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Someone in your family is more disastrous than anybody anywhere anytime. Mtu wa familia yenu anakujua vizuri. Kulogwa na mama yako mzazi ni rahisi kuliko kulogwa na mtu baki.
Kulogwa na kaka yako au dada yako. Kuna watu kwenye familia wanatembelea nyota za dada zao na kaka zao. Unamkuta mtu kwenye familia amekuwa tajiri kuliko wengine, amewalaza wengine ili yeye aibuke. Alichofanya, amefanikiwa kuona hatima yake akakulaza. Hebu sema kuanzia leo. Sema kwa ujasiri, kuanzia leo. Mchawi wa familia, mchawi wa ukoo, fanya kazi mwenzangu, kwa jina la Yesu naamuru kuanzia sasa kila uchawi na macho ya kichawi walioona tumbo lako, kwa damu ya Yesu, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia tumbo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaagiza ile vita irudi ilikotoka, irudi ilikotoka. Kilichotokea ile vita ya Danieli, baada ya Danieli kuwa ametupwa kwenye tundu la simba, simba wakashindwa kumtafuna Danieli. Baadaye mfalme akasema wale waliomshtaki Danieli wao na wao watupiwe ndani ya tundu la simba, tuone na wao simba hata wameza. Mfalme akasema kwa siku ya leo hakimu awe simba, hakimu awe simba. Wale waliomsingizia Danieli na wenyewe waende ndani ya tundu la simba, tuone na wao Mungu atafunga makano ya simba. Na mimi natamka vile vile, wale waliotaka kuharibu maisha yao waharibikie wao kwa jina la Yesu. Wale waliotaka ufe wafe wao kwa jina la Yesu. Waliotaka ufe wafe wao kwa jina la Yesu. Waliotaka waaibike waaibike wao kwa jina la Yesu. Waliotaka upate ajali wapate wao kwa jina la Yesu. Waliopata uwe kipofu uwe kipofu wao kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Waliotaka uwe kipofu wawe vipofu wao. Waliotaka uharibikiwe waharibikiwe wao. Waliotaka waaibike waaibike wao. Waliotaka waaibike waaibike wao. Na washambulia kwa jina la Yesu. Waaibike wao, waaibike wao, waaibike wao, waaibike wao. Waliotaka usisafiri hawatasafiri wao. Waliotaka usipate promotion hawatapata wao. Waliotaka ufe watakufa wao. Waliotaka usipate kazi hawatapata kazi wao. Ninaamuru kuanzia sasa. Inua mikono yako juu. Ikapasitilili. Kaa huku umeinua mikono, kaa tu. Rikapahalalabasiki pashata. Birabakapasititi. Hirabakapasititi. Rakapapasititi. Bwana akomesha vita. Bwana akomesha vita. Bwana akomesha vita. Bwana akomesha vita. Rekapapasatata. Rekepasata. Fungua kinywa chako anza kuomba. Heramamamasekeshata. Herabakapasetete. Herakapasatata. Napata, napata, herakapasete, napata, napata, herakapasa, napata, napata, hehe, heriabakapasetete, napata, heherakapa, napata, napata safari, herakapa, napata kazi, herakapa, napata mchumba, hehe, napata watoto, hehe, napata promotion, herakapa, papa, he, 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 ha, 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 hey! Herakapapasatata, heriakapa. Anza kuomba, anza kuomba. Unapata, naona unapata, naona unapata, naona unapata.
Yandokoposhatakapa, yamashandakapa, yandokopashata, iramakaparabashata, aratokopashata, imakopashandakapa, watamya mwanakondo wa mamlaka jina Yesu Kristo, yarabashandakapa baba, yatokopashata, bashata, imashandakapa, yatokopashata, napata, napata, watamya mwanakondo wa mamlaka jina Yesu Kristo, imakopashanda, yatokopo, yamashata, yakapa, yatokopashata, yanakopashanda, watamya mwana hehehe, arato, yata, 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 ikapo, yada, yamasha, yabababababa, ramashama mama ndakate, imashata, yandokopashata, yababababa, bibi, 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 yakoyo, yarabababa, hehehe, yatokopashata, napata, napata kwa damu ya mwanakondo, napata kazi, napata biashara, napata ndoa, yandokopashata, napata promotion, imashando, yandokopashata, yamakopashata, napata watoto, watamya mwanakondo wa mamlaka jina Yesu Kristo, imakopashata, yandokopashata, napata kwa damu ya Yesu, yamakatarabashate, yamakatashata, indakopashama, yamakatarabasate, yandakopashata, watamya mwanakondo wa mamlaka jina Yesu Kristo, katika jina la Yesu, yakoya iba Yanakapashata, yanakapashata, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka damu ya mwana-kondoo, nasema napata, napata, napenya, napenya, napata yando, yata, yata, yato rabasha, ikata yada, yando rabasa, baba baba yado, iratokopo, yarabasha nakapa, kwa mamlaka damu ya mwana-kondoo, katika jina Yesu Kristo. Napata, napata, napenya, nakwenda kwenye biashara, napata kwa damu ya mwana-kondoo, ndoa yangu, biashara yangu, kazi yangu, elimu yangu, kazi yangu, watoto wangu, yabashaba baba, safari yangu, yatokopo yaba, yarabashaba baba yato, ayamashatatata, yanakapashata, kwa damu ya mwana-kondoo, riko, rikoposa, imosota yandosa, yanakapashata, yamakaparabashata, kwa mamlaka damu ya mwana-kondoo, kwa jina Yesu Kristo, leo napata yabashaba baba, nashindana na kila jicho la kichawi, jicho la uovu lenye kushinda yado yaba imosatata yato yaba baba yakalebo imosota yando.
Bwana umejivika haki na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa yote. Bwana umejivika
Haki kwa mataifa yote,
Mataifa
yote, nisimamishe
katika mlima wa utukufu
wako, nikuone wewe,
nikuone
ukipanda na kushuka,
na kushuka.
Yesu nisimamishe leo,
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako,
katika mlima nikuone wewe,
nikuone
ukipanda na kushuka,
na kushuka.
Yesu nisimamishe leo,
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako,
katika mlima wa utakatifu nikuone wewe,
nikuone
ukipanda na kushuka,
na kushuka.
Siku zote za maisha yangu, Baba nikuone wewe,
Siku zote za maisha yangu,
za maisha yangu, Haleluya, uone wewe
siku zote za maisha yangu.
za maisha Acha harufu yako iende kwa mataifa yote, tuone uzuri wako Bwana. Patakatifu pako,
Patakatifu pako,
nisimamishe
katika mlima wa utukufu wako,
nikuone wewe,
nikuone ukipanda
ukipanda na kushuka, Hallelujah.
Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Kuanzia sasa. Inua juu kabisa. Nataka kutamka maneno yatakayobadilisha maisha yako sasa na hata milele. Inua mikono yako juu miwili. Kama Mungu wangu aishivyo. Na kuomba tena, inua mikono miwili juu kama agano kwa Bwana. Kama Mungu aishivyo, najua umekaribia kupata, lakini vita imeamka ya kukuzuia usipate. Kama Mungu aishivyo, kama ilivyoinuka vita ya Danieli alipokaribia kupata, na wale waliomzuia kupata wakaishia kwenye tundu la simba. Na mimi naagiza kuanzia leo, wale waliokuletea vita ili usipate, wale waliokuletea vita ili usipate, kwa mkono wa Bwana, ni amri yake aliye juu, ni amri ya Mungu na amri yangu, ninaagiza kuanzia sasa, wale wote walioinua vita walipoona dalili ya wewe kupata, na wakusanya na wafunga, ninawaweka vita hiyo igeuke, iwapate wao katika jina la Yesu. Iwapate wao katika jina la Yesu. Iwapate wao katika jina la Yesu. Ninaamuru vita iwapate wao kwa jina la Yesu. Iwapate wao kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Jicho la kichawi na sikio la kichawi na kinywa cha kichawi na uso wa kichawi na mikono ya kichawi iliyonyoshwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Ewe mkono wa kichawi, na kuagiza kuanzia sasa, nina ukata mkono wa kichawi, ninapofusha jicho la kichawi, natoboa ngoma sikio la kichawi, uso wa kichawi, tumbo la kichawi, kifua kinachonyonyesha uchawi, kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, kila agenda ya kichawi juu yangu, juu yako, juu ya maisha yako na juu ya hatima yako iliyopangiwa na Bwana, naifunga. Jicho uwe kipofu, jicho uwe kipofu. Macho ya kichawi juu yako yawe kipofu, macho ya wachawi juu yako yawe kipofu, sikio la wachawi juu yako liwe kiziwi. Naivunja mikono ya wachawi juu yako na tumbo la kichawi linalozaa balaa, linalozaa laana, linazaa mikosi, linazaa kukataliwa, na liharibu kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo kifua kinachonyonyesha uchawi ninakiharibu kwa jina la Yesu. Na amuru kuanzia leo, wewe umepenya, biashara yako imepenya, kazi yako imepenya, maisha yako yamepenya, kampuni yako imepenya, afya yako imepenya, watoto wako penya. Na kuamuru penya kuanzia sasa, penya kwa jina la Yesu, penya. Naamuru penya, naamuru penya, naamuru penya, naamuru pata, naamuru pata, pata kwa jina la Yesu. Na kila mtu ampigie Bwana makofi. Amen, amen. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno nipe raha. Sema tena, kumtegemea nani? Kwangu ni tamu kabisa,
Kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake.
nimeoshwa.
Nimeoshwa kabisa.
Yesu, Yesu, Kutegemea.
Nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawa.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli,
ahadi zake. Haleluya! Ahadi zake,
ahadi zake kweli, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli.
ahadi za Yesu, ahadi za Yesu. Umestawi, umepenya, umepata, umepokea, umemiliki ardhi yako yote. Haleluya, umemiliki. Hebu sema nimemiliki, sema nimepokea, sema nimepata kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema leo, iwe kama ulivyosema leo, iwe kama ulivyosema leo. Amen. Pige Yesu makofi makubwa. Haleluya. Naomba ukae. Ikapara masindilililili barababa sikilililili imaramastilililili ikasatitilililili ramakaparabasi. Hebu shika sadaka yako tumtolee Bwana. Iramaramastililili puri maramanamasindililili rambalala baba sikililili. Kama unatutazama Rudisha TV, unaweza kumtolea Bwana sadaka yako na utabarikiwa. Sadaka hii ya leo ni Mungu tunaamuru jicho la kichawi linalokutazama ili kuharibu future yako liwe kipofu katika jina la Yesu. Vita ya kukaribia kupata. Kwa hiyo kama unamtolea Bwana kwenye Tigo Pesa, unaweza kutuma sadaka yako kwenye namba hii 06 0645, sorry, 0 kwenye M-Pesa. Tuanze kwenye M-Pesa. Tigo Pesa 0 0 0 6 5 4 80 80 36, 0654 80 80 36. Lakini kama unataka kutuma kwenye M-Pesa basi ni 07 63 43 20 25. Na kama unataka kutuma kwenye Airtel Money sadaka yako, umtolee Bwana na wewe uwe pamoja nasi katika ibada hii, basi unaweza kutuma kwenye Airtel Money 0787 48 58 11. Mtolee Mungu pamoja na sisi. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba Mungu wetu mtakatifu wetu, kwamba leo tumezungumza vita ya kukaribia kupata, na unajua huyu binti yangu amekaribia kupata. Ninaomba leo anapotolea sadaka hii umpe ujasiri wa kupigana vita na kushinda. Baba, nakushukuru sana maana umempa ujasiri huo na nguvu hiyo. Anapokutolea sadaka hii leo ashinde na amiliki katika jina la Yesu Kristo.
Na huyu mtu anayenitazama kwenye RudishaTv au kwenye redio au kwenye YouTube, na wewe unapomtolea Bwana sadaka yako, katika jina la Yesu ninaamuru vita yako ya kukaribia kumiliki ikome na upokee baraka yako. Pokea afya, pokea promotion, pokea safari, pokea mtaji, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, amen. Basi niwape ite showers. Showers.